Inawezekana ulishawahi pona kwenye janga fulani na sio mara moja, na unamshukuru Mungu kwa hilo. Acha leo nikupe kisa cha mtu mwingine ambaye alinusurika katika matukio yaliyochukua maisha ya mamia ya watu. Mtu huyu anaitwa Violet Jessop na alizaliwa mwaka 1887. Akiwa na umri wa miaka 21, alipata kazi yake ya kwanza ya kuwa mhudumu katika meli. Mwaka 1911 alianza kufanya kazi katika meli ya RMS Olympic iliyokuwa ikimilikiwa na wamiliki wa meli ya TITANIC. Siku ya tarehe 20 Septemba alikuwa katika meli hiyo ya RMS Olympic kama mhudumu katika safari hiyo. Baada ya kuondoka Southampton na meli hiyo, mbele ya safari meli hiyo iligongana na meli ya kivita ya Uingereza. Japo hakukuwa na aliyekufa, lakini ilikuwa ni ajali ambayo ingeweza kuchukua maisha ya maelfu ya watu. Hivyo meli hiyo ilijikongoja na ikafanikiwa kufika nchi kavu. Violet aliendelea kufanya kazi katika meli hiyo mpaka mwezi April mwaka 1912, ambapo meli ya RMS TITANIC ilikuwa tayari kwa safari, ndipo akahamishiwa humo. Siku ya tarehe 10 April mwaka 1912, meli ya TITANIC ikaanza safari. Siku nne baadaye, yaani tarehe 14 April, meli hiyo ikagonga bonge la barafu na baada ya masaa kadhaa ikazama. Na Violet kama mhudumu katika meli hiyo anakumbuka alikuwa akitoa maelezo ya kujiokoa kwa abiria waliokuwemo, naye akabahatika kutoka kwenye ajali hiyo akiwa kwenye moja ya boti za uokozi. Wakati wanapanda boti, Violet alikabidhiwa mtoto mdogo ambaye kuna mwanamke alikuja kumchukua walipokuwa wameokolewa na kupandishwa katika meli nyingine. Manusura walipelekwa New York na baadaye Violet akarudishwa Uingereza. Haikuishia hapo. Baada ya vita ya kwanza ya dunia kuanza, Violet alikuwa Msalaba Mwekundu na wakawa katika meli inayomilikiwa na kampuni ile ile iliyomiliki meli ya TITANIC. Meli hii mpya iliitwa Britannic, ambayo iligeuzwa kuwa kama hospitali kuwatibu wanajeshi wanaopigana angani na majini. Meli hii nayo ilikumbana na mlipuko wa ajabu ambao mpaka leo kuna mijadala mbalimbali kuelezea sababu ya mlipuko huo. Na mlipuko huo ulisababisha meli hiyo kuanza kuzama na watu 30 wakafariki, lakini Violet alipona. Baada ya kupona katika ajali zote tatu, Violet alipumzika kidogo, kisha akaendelea na kazi mwaka 1920 mpaka alipostaafu mwaka 1950. Hivi leo Violet ameingia katika rekodi mbalimbali za watu ambao wamewahi kunusurika kwenye ajali kubwa kuwahi kutokea katika historia. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza subscribe, lakini pia usisite kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.